Ni Kakwale TV.
Unajua, wapo wawakilishi wetu, nisikilizeni vizuri, wapo wawakilishi wetu wanasema hivi, mimi bila ya ubunge siwezi kuishi, mimi bila ya udiwani siwezi kuishi, huu udiwani wangu, huu ni ubunge wangu. Hao watu mmewasikia, mjasikia? Wapo hawapo? Jamani, huu sio ukweli. Hakuna mtu mwenye udiwani aliyozaliwa na udiwani, hayupo. Hayupo mtu mwenye hati miliki ya ubunge, hayupo. Hayupo hata mmoja. Kabla ya wao walikuwepo wengine, na baada ya wao watakuwepo wengine. Walichaguliwa kwa muda wa miaka mingapi? Mitano. Halafu wale waliowachagua ndiyo sasa wenye ule uwakilishi, wanawaangalia kwa muda huu wa miaka mitano, wamefanya jambo gani zuri ambalo litaturidhisha, tuwaongezee tena miaka mingapi? Mitano. Kwa hiyo wameazimwa ule uwakilishi, tuwakilishe. Umetuwakilisha vyema. Sasa kama amewakilisha vyema wale waliomchagua ambao ndio wenye hati miliki sasa na huo uwakilishi, sio yeye wala sio mimi, hao sasa ndio watakaorudi. Na wowote wale wanaosema kwamba huu ni udiwani wangu, huu ni ubunge wangu, wana matatizo makubwa ya kufikiri. Wowote wanaosema mimi siwezi kuishi bila ya udiwani huu au bila ya ubunge huu, huyo ana matatizo makubwa sana ya kufikiri. Tunatakiwa kumsaidia, kumkumbusha, kabla ya udiwani ulikuwa unaishi, na ipo siku udiwani utaisha, utaishi. Tulikuwazima tu kwa muda mfupi, tumekuona unafanya vizuri, tunakuongezea tena miaka mingapi? Tunakuona ufanye vizuri, tunasema sasa tumjaribu na huyu, si ndio jamani? Kitu cha msingi ni kuhakikisha wagombea wetu wote watakaoteuliwa na Chama cha Mapinduzi tunawaunga mkono kwa 100% kipindi kitakapofika. Hapo vipi jamani?
Ili kuwa wa kwanza kupata habari, matukio, michezo na burudani kila siku kutoka Kakwale TV, bofya neno subscribe kisha alama ya kengele usikose.